Hapa tutaongea kuhusu namba sehemu zinazofanana ambazo ziko na usawa. Usawa, equal fractions. Unaweza andika hivi, unaweza andika hivi au uweke hii hapa. Acha sasa tuanze hapa. Tuseme kuna hii, hii, hii. Sawa sawa. Ukiangalia hii mbili, tuseme mbili, hii inaweza fikishwa iwe moja, hii ya juu. Kitu ya kwanza. Unaweza ifikisha iwe moja pekee. Ukipunguza hadi mara ya mwisho, hadi mwisho, unaweza gawa mara mbili hapa upate moja. Alafu gawa mara mbili upate tatu. Kwa hivyo hii na hii, hii ni kama imeongezwa, imezidishwa mara mbili mara mbili ndio upate, ili upate hii. Na pia hapa unaweza gawa hii na tatu, unaweza gawa tatu kwa hii upate ni moja, gawa tatu hapa utapata mbili. Ukizidisha na tatu, zidisha na tatu utapata hii nambari. Na pia hapa gawa na mbili, ukigawa na mbili kwanza utapata mbili, alafu nne. Ukigawa tena na mbili utapata moja na mbili. Kwa hivyo tuseme ugawe na nne hapa utapata moja. Gawa na nne, mbili. Kwa hivyo hizi hata kwanza hizi ziko na usawa. Inamaanisha hii na hii inafanana, lakini hata kama imeandikwa na nambari tofauti. Haya, pia hapa mbili, ukigawa na mbili, ukigawa hii na mbili utapata hivyo. Haya, hapa sasa unagawa na mbili, ukigawa na mbili itakuwa tatu, ukigawa na mbili itakuwa. Kwa hivyo hii ni robo tatu. Robo tatu. Na hapa gawa na mbili utapata moja, gawa na mbili utapata nne. Hapa gawa na tatu. Sasa hapa ukigawa hii na tatu utapata nini? Utapata mbili. Ukizidisha na tatu, ukizidisha na tatu, hii na tatu utapata sita. Ukizidisha hii na tatu utapata hii. Gawa na tatu utapata moja, gawa na tatu utapata hii. Haya. Tunaambiwa 6 juu ya 8. Tutapea mifano zingine. 6 juu ya 8, 5 juu ya 10. Hapa 6 juu ya 8 ni 6 juu ya 8, ya 8. 6 juu ya 8. 5 juu ya 10, 5 juu ya 10. Tunafaa kuipunguza hadi iwe ifikie moja au nambari ya mwisho kabisa. Hapa tukigawa na mbili, hii inaweza gawika na mbili. Hii inaweza gawika na mbili. Lakini kitu kingine ni ukipunguza nambari au ukigawa, ukitumia namba kamilifu ili ufanyishe hiyo ikae rahisi, unafaa kuangalia mbili, unaweza gawa mbili hapa na mbili hapa. Kama ni ndio, unaenda kugawa mbili. Lakini tuseme uko na 6. Unaweza gawa mbili hapa ndio, lakini huwezi gawa mbili hapa. 9 haiwezi gawika na mbili. Umeelewa? Kwa hivyo hapa utatumia tatu. 3 itakuwa ni mbili, hapa tatu, tatu. Lakini hapa ni mbili, ukigawa na mbili itakuwa 3.
Ukigawa na 2 itakuwa 4. Hapa ukigawa na 5, hapa lazima ugawe na 5, itakuwa 1. Gawa na 5 itakuwa 2. Kwa hivyo utapata hii inaandikwa mara mingi, njia nyingi. Inaweza andikwa 5, 3 juu ya 6, 4 juu ya 8, 5 juu ya 10, 6 juu ya 12. Kwa sababu ikiandikwa kwa njia mbalimbali itaandikwa hivyo. Hapa tafanya mifano. Kuna madarasa 2 kwa 8, 2 kwa 8 ziko na rangi au kuta, tuseme kuta za buluu. Kuta za buluu. Ziko na kuta, tuseme, kuta za buluu. Kuta za rangi ya buluu. Hizo zingine ziko na kuta nyeupe. Namba sehemu ya darasa za kuta buluu. Buluu inaweza kuandikwa aje? Kuna madarasa ngapi? Kuna tuseme 1, 2, 3, 4, 5, 6, tuseme 7, tubadilishe rangi, 7, tuseme 7, 8. Kuna madarasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na inaonekana 1, 2 ziko na kuta za bluu. Kwa hivyo 1, 2 ziko na kuta za bluu. Kwa hivyo ni 2 juu ya 8 ziko na kuta za bluu. Hii unaweza gawa mara 2 upate 1, mara 2 upate 4. Kwa hivyo inaweza andikwa hivi. Hii iko na usawa na E. Au iko sawa na E. Sawa iko. Kwa hivyo kuna, hiyo ndio jibu. Kuna kuta, kuna darasa za kuta samawati, buluu. Za kuta buluu ni Kimya. Kimya ni jina la mtu alinunua pizza. Akaigawa kwa sehemu 10. Alipeana 5 kwa hizo 10. Alibaki na ngapi? Alibaki na sehemu gani? Haya, kuna hii iligawanywa mara 10. Sijui vile nitaigawa mara 10. Hapa cha 2, alafu 1, 2, 3, alafu 4, alafu 5. Hii itakuwa ngumu kugawa, lakini Nadhani watu watasema moja, moja, mbili. Hii inateremka hivi. Hii inafaa kuteremka ikikata hivi. Alafu ingine hivi. Aya, kuna 1, 2, 3, 4, 5. Ndio. Aya, sasa 1, 2, 3, 4, 5 alipeana. Hizi. Alibaki na sehemu gani? Alibaki, kwa hivyo hii ndio alibaki nayo. Yote ni 10. Ha? 6, 7, 8, 9, 10. Alibaki na 1, 2, 3, 4, 5 ya hizo 10. Kwa hivyo 5 kwa 10. Aya, hii ukigawa na 2 itakuwa, huwezi gawa hii na 2. Ukigawa na 5 itakuwa 1. Gawa na 5 itakuwa 2. Alibaki na sehemu gani? Alibaki na nusu. Na nusu pizza na pizza nusu. Tuna pizza nusu. Tisha alikuwa na chupa ya maji. Tisha ni jina la mtu. Tisha alikuwa na chupa ya maji. Alikunywa sehemu 6 za maji iliyokuwa. Tunauliza hii inafanana na namba sehemu gani ingine? Hapa kuna chupa ya maji. Kuna chupa ya maji. Moja, tuseme moja. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Aya, nitachora mchoro ingine. Acha nichore kando yake. Aya, hapa wacha nichore ni gani iko na blue. Tuseme alikunywa 6 kwa 8. Kwa hivyo alikunywa 6 kwa 8. Amekunywa hizi. Kwa hivyo hii ndio imebaki. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amekunywa 6 kwa 8, lakini sehemu ni kuna sehemu 8. Aya. Sasa itakuwa nambari itakuwa ni 6 kwa 8. Gawa sasa mara mbili. Ukigawa hii inaweza gawika kwanza swali inaweza gawika mara mbili? Ndio. Kama ni ndio, utagawa mara mbili iwe 3, gawa hii mara mbili iwe 4. Utakuwa na 3 juu ya 4. Sasa angalia hii. Kuna moja, tuseme moja, 2, 3, 4. Na hapa kuna moja. Hapa pia tuseme hizi michoro zinafanana. Na ni kwa nini? Tukisema hii ni hii iko na usawa na hii na hii. Hii ndio tunamaanisha. Tukitoa hizi mbili tuko na sehemu 8, lakini sasa tuzifanyishe ziwe 4, bado itafanana. Itakuwa sawa. Na hivyo ndivyo hiyo wanafanya. Acha leseni iishe hapa, asanteni.